My viewers, once again, I'm excited to release yet another video, and this one you love it. This one you love it because it is involving us, it is involving our community, it is involving our government, but even more so, it is involving our children, and especially those who are in boarding school. So we want to discuss a topic, and we want to do it in Swahili. Guess this, we want to do it in Swahili, and we want to ask a question. Why are children burning our schools? Kwa nini shule zetu zinachomeka kila wakati? Niko na mzazi ambaye ako na teenagers ambao ni wake, ambaye pia ni mchungaji, ana teenagers wengi kanisani, na leo ningetaka tusikie mawaidha yake, tusikie idea zake kwa his personal opinion, kwa nini shule zinachomeka. So this is Reverend Muraya, Reverend Muraya, a Hope Channel. You'll be able to get to us and you'll be able to learn more. So let me go straight to introducing my guest. Karibu sana Pastor Dan.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Reverend Dan.
Yes.
I'm happy to meet you today.
Nashukuru.
Ningetaka utusaidie. Shule zinachomeka kila wakati.
Yes.
Kwa maoni yako ya kibinafsi, kama mwenye ako na teenagers, kama mzazi, especially mzazi firstborn, najua ako secondary school.
Ndio. Kabisa form 4.
Oh, form 4, you are the right person.
Yes.
You are the right person.
Yeah.
So ongea pamoja nasi. What are these reasons?
So ningependa kushukuru Kasisi Reverend Muraya kwa sababu ya kunikaribisha. This is my spiritual father, wewe mtazamaji unaponiangalia mahali pale. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu teenagers ambao niko nao kanisani na nyumbani, pia nilijiunga na yeye nikiwa teenager na nikaweza kuipitia pressure ambazo tunazozizungumzia siku ya leo zinasumbua watoto wetu, na ningependa kusema ya kwamba ni pressure, ni pressure. Kile watoto wetu wamekosa ni wisdom tu ya kuhandle pressure, na pressure haiwezi ikakosekana katika maisha. We move from point A to point B because of pressure. Ni pressure ambayo inayotusukuma katika maisha, na maisha iko namna hiyo. Na Kasisi Muraya, ningependa kusema ya kwamba if we like it or not, watoto wetu watakutana na pressure, na ni lazima tuwape hekima ya kuhandle pressure, kwa sababu saa hii term kweli zimepunguzwa, no enough time to rest for them. They have a lot to do, na hiyo ndio sababu unakuta ya kwamba wanachoma mashule ndio wapate nafasi ya kwenda kupumzika, na sio really kabisa wote, almost a half of wale wanachoma shule ni kwa sababu wanatamani kwenda tu kwa raha, wanatamani kwenda kuburudika, wanatafuta nafasi ya kwenda starehe zao. Kwa hivyo kuna sababu nyingi kule ndani ambazo pamoja na pressure ni kwamba ziko kule ndani. But mi ningependa kusema ya kwamba, na ningependa kuweka wazi ya kwamba ni sisi wazazi, haya mambo yote vile tu watu wanasema ya kwamba ni sisi wazazi ambao tunastahili kuhakikisha ya kwamba tunawafundisha watoto wetu. Maisha ni pressure. Mi nilisoma, nilikuja Nairobi nikiwa nimemaliza class 8 na nikasoma form 1, form 2, form 3, form 4 within 2 years. Na saa hiyo niko na familia, saa hiyo niko na kanisa na mambo yote yale ambayo yanahusiana na mchungaji, mikutano na mambo yote. Kwa hivyo ikanilazimu ya kwamba ni operate na nisome katika pressure. Na at the end of the day, kwa sababu sikuwa na shule ambao ningechoma na sikuwa na mzazi ambaye angenilipia shule nikishaichoma, ni mimi mwenyewe najilipia school fees, ni mimi mwenyewe ninajukumika na kila kitu. I was responsible only. I was the parents, I was the students, I was everything. So ni lazima nipambane na masomo yangu. Nasoma usiku, nasoma asubuhi, mchana nashughulika na mambo ya kanisa, mchana nashughulika na mambo ya kijamii, pia hata majioni, haya mambo yote nilikuwa under pressure. So pressure sio kitu ambao watoto wetu wanaweza sema ya kwamba ni jambo ambalo linaweza sababisha wao wasome shule. Wanachoma shule kwa sababu wanajua ya kwamba sio wao watakuwa responsible, ni wazazi wao watakuwa responsible. Because of that unakuta ni wepesi kusoma. Kwa hivyo pressure ndio inayosababisha.
Hebu nikuulize Pastor Dan, eh? Hii msukumo ama hii pressure inatoka wapi?
Yeah. Pressure hii ninaiona inatoka katika sehemu Kama mbili ambazo zinasababisha hiyo. Inatoka kwa sababu ya hii kitu inaitwa COVID. COVID, well knowing even before, hata nyuma kule nyuma bado shule zilikuwa zinachomwa, lakini sasa katika taifa la Kenya shule zimechomwa zaidi ya vile ambavyo, zaidi ya almost mara tatu, mara mbili, mara tatu ya vile zilikuwa zinachomwa mbeleni, kwa sababu watoto wamekimbishwa sana. Ndio wao kwa uchanga wao na umri wao mdogo wanaweza wakakata kauli na kufanya maamuzi hayo mabaya, ndio waweze kuruhusiwa waone kama wanaweza rudi nyumbani. Utaona
So are you saying ya kwamba watoto wetu hawako comfortable shuleni? Juu ninapokusikia unasema wanatafuta opportunity ya kurudi nyumbani.
ndio.
Mbona kwa shule kuna matatizo mengi?
Ni kwa sababu usiku, mchana, jioni, asubuhi hawa watoto wanasukumiwa tu. Lazima tumalize syllabus. Lazima tumalize syllabus. Syllabus ambao uko supposed kumaliza within maybe 3 months, unaambiwa uimalize na mwezi moja na nusu, na ni subject kama saba. So unaona ya kwamba hiyo inakuwa ni tatizo lao kubwa, na wanasikia ya kwamba they are not enjoying life, wamefinyiliwa sana, they want to relax. Na hiyo ni kwa sababu tu ni asili tu ya mwanadamu ya kwamba unapomsukuma sana anatamani kupumzika, na unajua ya kwamba kupumzika ni sehemu ya maisha. Kupumzika ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo hawa watoto wako tu right, lakini kile wanahitaji, wanahitaji wisdom. They need wisdom. Na hii wisdom itakuja katika hizo njia mbili, na ya kwanza ni lazima kuna watoto ambao we need to discipline them. Discipline must come back to school. Lazima turejeshe kiboko shuleni. Lazima hawa watoto waweze, kwa sababu ya nini? Maandiko waziwazi inatuambia katika Proverbs 23, I mean Methali 23 14, 13 14 ya kwamba don't fail to discipline your children. So mimi Kasisi Muraya ningependa kusema wazi ya kwamba watoto ni vizuri wawe discipline, sio kupigwa kipigo chama cha polisi, lakini discipline is very important kwa sababu inasababisha huyo mtoto anakomaa akijua ya kwamba dunia hii lazima kuna ugumu, na hii pressure ambayo tunayoongea kule shuleni ni ugumu wa maisha. Sasa hata akitoka shuleni huku nje, kwanza hiyo ni mzuri vile wanasoma na pressure, maana inawafundisha ya kwamba kile kiko huku nje, wakimaliza shule yale mambo ambao watakaokabiliana nayo. So we need to discipline them, we need to tell them no, you must continue under that pressure, kwa sababu hawana choice, labda miaka isonge mbele na ni muda wao ambao utakaopotea katika maisha.
Na wako na walimu shuleni na nafikiria kila lessons kuna break time. Haijatosha.
Haiwezi ikatosha, haiwezi ikatosha, kwa sababu kuna mambo mengi ambao hakuna. Unakuta games haziko za kutosha, break yenyewe ndio hiko, lakini unakuta ya kwamba ile kazi mtoto ako nayo kibinafsi, break iko ile ya kawaida, saa 5 the long break, saa 3:30 short break ziko, 3:10 kuna hizo break ambao ziko. Sasa mwalimu anapoenda shuleni, sababu huyu mwalimu yeye amelipwa, yeye atahakikisha ya kwamba ataacha huyu mtoto na kitu kinaitwa homework ambayo ni kazi mingi zaidi ya ile ambayo amesoma hiyo siku. So mtoto lazima ataiba masaa yake ya usiku, masaa yake ya break, masaa yake ya 3:10 jioni, baada ya supper. Mtoto lazima atakuwa too busy, too busy akipambana na subjects ndio aweze kuhakikisha kwamba mwalimu mahali anataka waweze kufika wamefika.
Wow.
Yeah.
Msikilizaji wangu, nataka niamini kwamba unafaidika tunaposikia mzazi akiongea kwa kinagaubaga sababu ambazo zinasababisha watoto wetu kuingia katika hali ya kuchoma mashule. Tunapomalizia, ningetaka Pastor Dan tusaidie. Masomo lazima watoto wasome, shule lazima watoto waende.
Ndio.
Ni kama mambo gani manne matano ambayo labda tunaweza kuyafanya tupunguze hii mioto na maybe watoto wetu waweze kuwa watoto wazuri wakiwa pale shuleni?
Jambo la kwanza ambalo,
Or other solutions? What are we supposed to do as a parents, as children, as a government, all the stakeholders?
yes.
Tufanye nini sasa?
Mimi sina budi kusema ya kwamba hii msukumo ama hii pressure ambayo tuko nayo, it calls us back.
Inatuita ya kwamba lazima tuweze, jambo la kwanza ni kwamba lazima tuweze kufanya kazi sasa tukiwa wote watatu. Mtu wa kwanza ni mzazi, fanye sehemu yake vizuri. Mtu wa pili ni mwalimu.
Hebu tusaidie hasa hasa mzazi nifanye nini? Tusaidie, wewe ni mzazi, tusaidie tufanye nini?
Mzazi ni kuhakikisha kwamba wakati mtoto amekuja nyumbani na ako pale kwa maybe midterm, amekuja likizo, ako nyumbani, huyu mtoto anahitaji kabisa kuelezewa vile kulivyo. Mzazi na mtoto kae chini, kapate kuzungumza na yeye, mwelezee kabisa, fuatilia na kabla hujaanza kumwelezea vile anastahili kufanya na kumlazimisha vile anastahili kufanya huyu mtoto, msikize, wacha aongee na wewe, basi mwisho utaweza kujua ni nini huyu mtoto unastahili kumwambia.
Asante. Aha.
Yeah. Maana kumpatia nafasi.
Asante.
Yeah.
Aha, lingine?
Jambo lingine ambalo nastahili kuwa pale ni serikali na shule. Sasa hii ni ile ya mwalimu. Mwalimu afanye sehemu yake. Sehemu yake iko na sehemu zingine ndani ndani ambao ni serikali, ambao ni wafanyikazi pale shuleni ambao wanastahili kuhakikisha kwamba CCTV camera, maana kuna watoto wengine kabisa ni magaidi, watoto wengine ambao sio wote ambao wako na maadili mema na wamelelewa vizuri, ambao wameamua tu kuwa waovu. Kwa hivyo lazima security pale shuleni ikapate kuwa mwalimu ahakikisha ya kwamba watoto wako macho, security wako macho, walimu wako macho, na ndiposa serikali ilisema mwalimu mkuu anastahili kulala shuleni. Kwa hivyo mwalimu afanye sehemu yake katika masuala ya kuzuia moto.
Yeah, that's right. That's right.
Yeah.
Kuna tumaini.
Tumaini iko kubwa sana, iko kubwa sana.
Naomba uangalie hii kamera na uongee na msikizaji wangu na mwambie kuna hope.
Ndio. Tumaini liko kubwa sana kwa sababu tunaye Mungu ambaye yuko pamoja nasi na naye ambaye amepanga maisha yetu. Ningependa kukuambia hata wewe ambaye mtoto wako amechoma shule ama mtoto wako ako jela ama ameweza kuwekelewa ya kwamba amesoma shule, kwa sababu kuna wengine ambao tu wamewekelewa ya kwamba kunalo tumaini. Na jambo la msingi ni kwamba tuamini ya kwamba mimi na wewe tuendelee kuombea shule zetu, tuweke Mungu mbele katika haya mambo yote, tuweke Mungu hata shuleni. Ninaona hata siku hizi askari wameanza kuwa na chaplaincy wa chief na makundi mengine yote, tukapate kurudisha Mungu, kuwe na wakati wa hizi PPI zikapate kuinuliwa na zikapate kuwekwa mbele. Mungu, wachungaji waitwe shuleni, maimamu nyinyi ambao ni wa Kiislamu, watu wafundishwe mambo ya dini, watu wafundishwe mambo ya kumjua Mungu, na hiyo itatusaidia kwa sababu Mungu popote alipo, wherever God is, all things are possible.
Amen. Si tuombee hawa wazazi, tushikane mikono na watoto wetu.
Amen. Amen.
Father, in the name of Jesus Christ, we come before you, committing our children before you.
Oh yes.
The Lord, even as they continue pursuing their education, and especially those who are in boarding school, you will cover them, you will protect them. And Lord, these issues of fire outbreaks in the schools, you give us a solution. You'll show our government even what to do, matters concerning our syllabus, matters concerning counseling and guidance, matters concerning even how to speak to the teenagers. We are looking upon you for a solution.
Yes.
And I pray for every young person who is listening. I pray for every parent who is listening, that all of us, Lord, and every teacher who is listening, I pray that God, your grace will be sufficient. We thank you for your bringing an answer. We thank you for there is hope.
Yes.
For it is in Jesus' name we do pray and we give thanks.
Amen.
Msikizaji wangu, kuna tumaini. Na hii ni Reverend Muraya Hope Channel. Huwa tunapeana tumaini na hata watoto wetu watasoma, watafaulu because we give hope. Thank you very much. Angalia video nyingine ifuatayo, tazidi tu na huu mjadala. Mbona kuna haya matatizo katika shule zetu? Tafuta video ambayo itafuata, ni mfanyikazi ambaye ni he worked together with the schools, he ministered to schools, he is a friend to so many schools, and listen even to what he is going to tell us on matters why do we have fires in school. Thank you. Watch the next video even as you subscribe. Thank you very much.